Na hayo mmeweza kusikia kwamba huduma kutoka eneo hili la Mombasa zitaweza kuendelea vyema kabisa, lakini naambiwa kwamba sasa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufika kule Kisumu, na ningependa kurudisha kwako Jen ili uweze kuendeleza na taarifa hiyo, wape watazamaji wetu ni yapi yanayojiri kutoka kule Kisumu. Kwako Jen.
Nam, asante sana Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, kama unavyoona katika runinga yako ni picha za moja kwa moja kutoka uwanja wa Kisumu. Tayari Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufika hapo katika uwanja huo na ameweza kulakiwa na kinara wa NASA Raila Odinga pamoja na naibu wa rais William Ruto na viongozi mbalimbali. Tumeweza kumwona Kalonzo Musyoka yuko hapo, na pia studioni niko na wageni wangu ambao ni David Osiani, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tuko na Stella Agara, mtaalamu wa sera na uongozi. David, nitaanza na wewe. Unamuona hapo kinara NASA ndiye anaweza kumfahamisha ama anafahamisha wa viongozi mbalimbali kwa Rais Uhuru Kenyatta. Wengi wanasema ni ziara ya kwanza tangu ule mwafaka wa rais na kinara huyo Raila Odinga wa Machi 9. Je, ziara hii ina maana gani kwa mwananchi wa kawaida ambaye anashangaa ni kwa nini, kwani wanahabari sasa wanafuatafuata kwa makini sana ziara hii?
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kule Kisumu ina maana sana kwa sababu miaka hii yote tangu Rais Uhuru Kenyatta achaguliwe kuwa rais mwaka wa 2013 hajakwenda Nyanza kisiasa. Tunajua alikwenda kule alipoalikwa na East Africa Breweries walipokuwa wanaanza ule mtambo wa kusiaga sorghum kule, lakini vile vile inaonyesha kwamba yeye alipo